Walimu KNUT Wilson Sossion amesema kuwa huenda wakalazimika kuitisha mgomo wa walimu kutokana na kile anasema ni kukusanya au kunyanyaswa kunradhi na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC. Kulingana na Sossion, TSC imekiuka kufuata mkataba wa nyongeza ya mishahara waliotia saini. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Kwa muda sasa hali imekuwa ni ya vuta ni kuvute kati ya uongozi wa chama cha walimu KNUT na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC. Kulingana na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, TSC imekuwa ikikiuka sheria huku ikigandamiza haki za walimu.
And we have no problem with the government. We have isolated the employer as a father of impunity.
Kuna maswala tofauti ambayo KNUT inataka TSC izingatie.
When you are fighting COVID challenges, we cannot be engaging in labor disputes where there is money to pay teachers, pay teachers, respect the CBA, don't engage in ego wars. We sign a CBA, we have a certificate, but the employer decides unilaterally to blacklist, to suspend the CBA, blacklist the members of KNUT, suspend the CBA, deny our members promotion. That really is not anything that will create peace. And the minimum we shall be asking is for the union to appoint its own commissioner to sit. A commissioner we can hire and fire.
Wakati huo huo, kuna tashwishi na idadi ya wanachama waliojisajili na chama cha KNUT.
Even the month of June, we had 187,000 members in the register. And then July, it is zero. Did all the 187,000 teachers apply to withdraw from the union in the month of July? To zero. And then in August, zero, 2019. Did all the 187,000 members apply to withdraw from the union in the month of August? That's a question we're asking TSC. Then in the month of September, the figures changed to 115,000. Did also 115,000 members of KNUT apply to rejoin the union in the month of August? And the figures kept changing over the months. In December, it was zero. Did all the teachers again apply to withdraw from the union in the month of December? Those are facts. We want to go month by month. As far as we are concerned, we don't have even a single letter of any teacher withdrawing from the union.
KNUT sasa ikitishia kushinikiza wanachama wake kuanza mgomo. Tayari walimu wamerejea shuleni kufunza wanafunzi wa darasa la 8 na gredi ya 4 katika shule za msingi.
The only medicine that TSC understands is a strike. Maybe that's what they're asking for. And then if that is what they want, we shall have no option but to prepare for it. Wacha hii mgomo ya madaktari, and this will be a mother of all.
Chama cha walimu KNUT kinapanga kufanya uchaguzi wa viongozi wake tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka ujao. Sharon Baranga, TV47.